Wema, eh? Tunaona siku nyingine tena klabu ya Simba anaingia udhamini mnono kabisa na moja ya kampuni kubwa sana kwenye swala la usafirishaji. Kwa tukio kama hili, unafikiri linaweza likaleta mchango gani hasa kwa Simba Queen kuelekea malengo ambayo wanajiwekea msimu huu?
Kwetu sisi Simba Queens inaleta mchango mkubwa sana kutusaidia kwenda mazoezi na safari zetu za hapa na pale, ili iwe ni rahisi kwetu sisi tusipate tabu kusafiri.
Na kwa namna ambavyo Simba inaelekea, unafikiri sasa udhamini kama huu unaweza kuwafanya nyinyi Simba mfikie malengo yenu?
Yes, yawezekana inaweza kufanya sisi kama Simba Queens kufikia malengo yetu, kwa sababu hii ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika timu, kwa sababu usafiri ndio kila kitu katika timu, achilia mbali mavazi, malazi, usafiri ni kitu muhimu sana. Hii inatupa hamasa sana sisi kama wachezaji.
Lakini pia tunaona Simba Queen imeendelea kufanya vizuri kuiwakilisha Tanzania, lakini pia kuiwakilisha brandi ya klabu ya Simba. Msimu huu tunaona mmefanikiwa kuingia katika klabu bingwa barani Afrika kwenye soka la wanawake. Unawaambia nini sasa wana Simba kwa hichi kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba?
Naambia wana Simba wazidi kutunga mkono, wazidi kutusapoti hata tunapoenda kwenye mashindano yetu nchini Morocco, wazidi kutupigania ili tutakapofika kule na sisi tuwe na hali na hamasa na nguvu za kuweza kucheza mashindano pia, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na hali tuweze kufanya vizuri katika mashindano yetu.
Lakini pia tunaona klabu ya Simba imeendelea kujitangaza yenyewe, wadhamini kama wote wanaendelea kuongezeka. Lakini pia hii inaonyesha dhahiri shahiri hata pia maisha yenu nyinyi kama wachezaji sio magumu, yani ni maisha fulani ambayo ni mazuri, yasiyokuwa na shida wala tabu mbalimbali. Unafikiri sasa hii haiwapi deni nyinyi kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji inatupa deni kubwa sana, kwa sababu viongozi wamejitahidi kadri ya uwezo wao, kwa kila kitu tunachokihitaji tunakipata Simba Queens. Kwa hiyo ili deni tunawaahidi viongozi na mashabiki tutalilipa.
Mtalilipa.
Yes.
Na mtalilipa kwa namna gani?
Kwa kuchukua ubingwa Morocco.
Morocco.
Yes, na ligi ya wanawake Tanzania bara.
Tanzania bara. Tukirejea hapa Tanzania bara sasa, tunaona mmekuwa mkifanya vizuri sana msimu huu. Kuna kwa usajili ambao umefanyika katika klabu ya Simba wa kimataifa kabisa. Unaona kuna namna yoyote, kuna mtu wa kuwazuia?